Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Oh yes, karibu katika The Mboni Show. Leo tukiwa tunatoka kitofauti tofauti kabisa, ni kitu ambacho hamjakizoea kabisa machoni mwenu, lakini tunataka kuwaletea vitu ambavyo vya jamii. Mboni Show tunafanya vitu vingi sana kwa ajili ya jamii, lakini 2021 imekuwa ni ya kipekee sana kwenye swala zima la jamii. Naomba muungane nami katika The Mboni Show tukiangalia show ambayo inahusu shughuli ya watoto wetu yatima kutoka hapa Tanzania. Kuna vitu ambavyo tumevifanya kwa ajili ya Eid ambayo tulifanya bonanza la watoto yatima, tuliliita The Mboni Show Orphans Eid Day Out 2021. Naomba mkapate kuangalia nini kilifanyika, tuwaonyeshe vitu tofauti, tuwe na moyo wa kurudisha fadhila kwa jamii kama ambavyo Mboni Show tunafanya. Karibu ujumuike nasi katika The Mboni Show ya kitofauti.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Mboni Show ni kipindi cha television chenye malengo ya kufundisha, kupeana habari, kuhamasisha, kuburudisha. Mwaka 2013 The Mboni Show tulikuja na kitu kinaitwa Mkono wa Ramadhani Iftari na The Mboni Show. The Mboni Show tulibahatika kuwa na vituo vinne vya watoto yatima kutoka hapa Dar es Salaam, tukapata iftari kwa pamoja nao. Katika hafla hiyo, mgeni rasmi alikuwa Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi pamoja na wageni wengi mashuhuri kutoka hapa Tanzania. Na baada ya iftari hiyo, vituo vyote vya watoto yatima ambavyo vilihudhuriwa tuliwapa sadaka kwa ajili ya Eid na kwa siku za mbeleni. Baada ya miaka mitatu baadaye, 2016, tulifanya tena Mkono wa Ramadhani Iftari na The Mboni Show, kualika vituo vya watoto yatima zaidi ya vitano. Kama kawaida, lengo lilikuwa lile lile, kufurahi pamoja na watoto hao. Mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais ambaye sasa hivi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kadhalika, shughuli hii hushirikishwa watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, wanasiasa, wasanii na watu wa kawaida. Na mwaka 2019 tulibahatika kufanya tena Mkono wa Ramadhani Iftari watoto yatima ambao tulikuwa na vituo vitano vya hapa Dar es Salaam. Na tukio hilo la Mkono wa Ramadhani Iftari lilihudhuriwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, tuliongeza idadi ya vituo ukilinganisha na miaka iliyopita. Ikiwa ni sehemu ya maisha yetu, The Mboni Show kutoa sadaka kwa jamii, kurudisha fadhila kwa jamii. Kila mwezi wa Ramadhani huwa tunafanya kitu kwa ajili ya watoto yatima. Lakini mwaka huu 2021 The Mboni Show tulibadilika kidogo kusherehekea sikukuu ya Eid na watoto yatima. Katika siku hii The Mboni Show tulijumuika na watu mbalimbali. Tulikuwa na vituo 7 tofauti vya watoto yatima hapa Dar es Salaam. Vituo hivyo vya kulelea watoto yatima, kila kituo siku hiyo kilipata mahitaji yao ya kila siku, mahitaji ambayo wanayahitaji na mahitaji ambayo yalikuwa ni ya kutosheleza. Hakika tukio hili The Mboni Show Orphans Eid Day Out ulikuwa ni wa tofauti na wa kipekee. Tulikuwa na vitu vingi, tulikuwa tuna michezo mingi. Hakika ilikuwa ni siku nzuri na tutaimani itakuwa ni endelevu. Siku hiyo mgeni rasmi alikuwa ni balozi wa Uturuki nchini Tanzania, Dr. Mehmet. Pia tulikuwa na mwakilishi kutoka kwa Jenerali Venance Mabeyo ambaye ni mkuu wa majeshi wetu hapa Tanzania. Alituma mwakilishi ambaye mwakilishi huyo hakuja bure tu. Alikuja na zawadi za stationery kwa watoto wote ambao walihudhuria. Zaidi ya watoto 450 walipata zawadi kutoka kwa General Venance Mabeyo na ziliwakilishwa na Major General Alfred Kapinga. Na siku hiyo pia wale wadhamini wetu wakubwa ambao walifanikisha shughuli hii iwe ya kipekee kabisa, ambao walikuwa ni Yapi Marquez, walikuwa ndio main sponsor, waliwakilishwa Na country manager wa Yapi Merkezi hapa Tanzania Mr. Fuat Bey naye alikuwepo kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwa siku ile ya The Mboni Show Orphans Eid Day Out 2021. Na bila kusahau main sponsor mwingine ambaye alifanya hii shughuli iwe ya kitofauti kabisa kutoka Turkish Airline wakiongozwa na Regional Sales Operation Manager Mr. Thailand.
Bunny Talk Show. Bunny Talk Show.
Tatu, mbili, moja. Umesikia? Hebu kule twende.
Wakaanza kuvuta.
Makofi mengi sana kwao, wameshinda.
Huyu hapa jamani. Huyu.
Amepiga hadi chini. Sio mchezo. Hatari sana. Hatari sana, dada yetu ndio mshindi. Yeye ndo kamkamata Puchu. Unaitwa nani? Yes, mshindi wetu tumempata.
Shughuli yoyote ile lazima iwe na mwenyewe, iwe na mwenyeji, na mimi kama mwenyeji nilianza na maneno haya. Leo tumejumuika hapa kwa ajili ya The Mboni Show Orphans Eid Day Out 2021 nikiwa na vituo 7 vya watoto yatima kutoka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna watoto karibia 428 humu ndani. Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi mnajua The Mboni Show, Mboni Masimba nafanya sana giving back to community, especially kwa watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa nafuturisha, tunakuwa na nyinyi pale Karimjee, lakini safari hii nimeona isiwe iftari, iwe Idi ya pili, nikutane na watoto tucheze kama ambavyo mnaona uwanja umeshine, kuna michezo ya kila aina. Hii yote ni kwa ajili ya kuwapa furaha watoto, na kila siku nasema watoto yatima ni sehemu ya maisha ya Mboni, ni sehemu ya maisha ya The Mboni Show, na watoto yatima ni wetu sote. Kwa hiyo nashukuru sana nyinyi wote waandishi wa habari ambao mmefika hapa leo kwa ajili ya tukio hili, likiwa ni mara ya kwanza, na nina imani kabisa kwa nguvu za wadhamini ambao wametudhamini hili litakuwa ni endelevu. Baada ya risala hiyo na shukrani na ya ufunguzi wa shughuli hiyo, naye balozi wa Uturuki hapa Tanzania Dr. Mehmet naye alikuwa na haya ya kusema.
Eid Mubarak to all of you and also to who are watching us. I wish you happy Eid, and I hope all of us we can reach much more Ramadan and Eid together. In fact, we are very happy. I'm very excited, like kids in here, because we are part of this event today which Miss Mboni is organized. We are just supporting her, but what she did is the main thing. As Turkish Embassy, as Yapı Merkezi and Turkish Airlines, as Turkish companies in here, we are ready to support any humanitarian activities, especially for orphans. As Turkey, lots of NGOs, lots of humanitarian organizations are supporting people in Tanzania for the solidarity and for the support of the needy people, especially in Ramadan time, it is much more. That's why in the Eid time, it is pleasure for us. And I hope kids will enjoy today. The most important thing is for today, I hope the kids, the orphans, will enjoy and will not forget about what they will hear, they will experience about this. At the end, this is from the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He is also suggesting to support for the orphans, for the yetim, aitam, and we are just trying to be one part of supporting them. In fact, I should thanks to the Mboni for what she did.
Thank you.
I hope we can do much more for the people of Tanzania. Thank you very much. Asante sana sana.
Na mwakilishi kutoka kwa mkuu wetu wa majeshi Major General Alfred Kapinga alikuwa na haya ya kusema.
Siku ya leo, siku ya Idi Pili, tumefika kujumuika na ndugu yetu Mboni Masimba katika kipindi hiki cha Mboni Show, na hasa siku ya leo maalumu ambacho kwa ajili ya kujumuika katika hafla ya watoto yatima ambao kimsingi nampongeza Mboni Show kwa kuweza kuwakusanya na kuweza kuwatunza, kwa sababu watoto ndio taifa la leo, sio la kesho. Taifa la leo, kwa sababu kwao ndio tunaweza kupata wanajeshi wazuri. Mimi kama mkuu wa mafunzo jeshini nafurahi nikiona watoto wanatunzwa vizuri na kulelewa, kwa sababu najua mwisho wa siku tutapata wanajeshi wazuri, walinzi wazuri wa taifa letu. Na nawasihi kila mmoja kwa nafasi yake alipo, kama mzazi, kama mlezi, achukue jukumu la kuwatunza, kuwalea na kuwakuza vijana hao katika vipaji vyao, katika ufahamu zao, katika kazi zao. Ndipo tutapata taifa zuri la kesho.
Na baada ya taratibu hizo za kawaida kufanyika, kilichofuatia ilikuwa ni kuuliza maswali kwa washiriki wote wa vituo 7. Kwa hiyo tulikuwa tuna watoto 7 kutoka kwenye kila kituo. Kwa hiyo ilikuwa ni maswali na majibu ambayo washindi wawili walipata tiketi ya kwenda kutembea jiji la Istanbul nchini Uturuki, na ilikuwa kama ifuatavyo.
Hapa tumepata washindi wawili ambaye ni Siraji kutoka Safina na Alia Abdalla kutoka Amani.
The first question states that kunywa maziwa kuna faida gani mwilini? Kuna saidia kutoa baadhi ya sumu mwilini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mji gani? Mtume Muhammad alizaliwa katika mji wa Maka, Saudi Arabia. Taja marais wote waliowahi kuongoza nchi ya Tanzania. Rais wa kwanza kabisa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wa pili Ali Hassan Mwinyi, wa tatu Benjamin William Mkapa, wa nne Jakaya Mrisho Kikwete, na watano John Joseph Pombe Magufuli, na wa sasa hivi ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa sita.
Swali la kwanza linasema Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961. Sura ya kwanza katika msahafu inaitwa Suratul Fatiha. Kuna juzuu ngapi katika msahafu? Kuna juzuu 30 katika msahafu.
We are sending them to Istanbul.
Passenger ticket, congratulations Turkish Airlines, a Star Alliance member.
I can say is try to fail, but don't fail to try. Everybody can be the winner.
Shukran for sharing with us.
So emotion kwa kweli. Nawapenda watoto na mnajua kiukweli sikutegemea kama Turkish Airlines wanaweza wakakubali ombi langu la kuchukua japo watoto wawili kwa ajili ya kushinda maswali waweze kwenda Uturuki.
I am so happy, I am so glad to be here, one of the part of such a nice projects, and I am proud of being here to see such a lovely sisters and brothers. And I would like to thank Our Excellency, Dr. Mehmet Güllüoğlu. I would like to thank my sister Mboni. Where is she? Where is she? I would like to thank you, okay? My pleasure, my pleasure. And as long as we are here, we are in Tanzania, we will keep on supporting Tanzanian people, Tanzanian sisters and brothers. Asante sana.
Nishukuru Mboni Show kwa wakati na fursa aliyoitoa kwa ajili ya watoto hawa ambao ni watoto wenye uhitaji, lakini zaidi ni kwamba wanahitaji upendo, wanahitaji faraja, lakini pia wanahitaji kupata nafasi ya kutoka angalau waweze kujumuika na wenzao kama ilivyo siku ya leo. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki sana Mboni Show, lakini zaidi nishukuru wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakijitokeza wakati wote katika mahitaji mbalimbali ya watoto. Kituo cha Mwandaliwa kipo Mbweni, karibuni sana. Kina idadi ya watoto wapatao 72, kati yao 31 ni watoto wa kike, lakini 41 ni watoto wa kiume, na watoto hao wote wanasoma katika shule mbalimbali zikiwepo shule za msingi, sekondari, vyuo vya ufundi na hata vyuo vikuu. Umuhimu wa tukio hili kwa watoto linasaidia katika mambo tofauti tofauti. Kwanza ni fursa kwa watoto, kwa sababu watoto tunaishi nao sehemu moja wakati wote, lakini wanapopata fursa ya kucheza, kwanza wanabadilisha akili zao, lakini pia wanapata interaction kupitia watoto wenzao. Kwa hiyo hii inakuwa ni fursa kwao kujifunza vitu tofauti tofauti, na hivyo kuwa sio wageni kwa vitu wanavyoviona.
Tunashukuru sana Mboni kuiweka furaha kama hii katika siku ya sikukuu. Hawa ni watoto ambao wanakutana pamoja na wanafurahi sana. Hata sisi wenyewe viongozi tumefurahi sababu wamechangamka, wameonana. Lakini tu unasema vile vile, yani watu wahamasike na jambo hili, kwa sababu hata katika dini limezungumzwa. Watu kuwasukuma mayatima, kuwasaidia mayatima na vitu vingi sana katika dini vimezungumzwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba furaha yetu kwa Mboni na wengine wajitokeze katika kuwasaidia watoto mayatima wanaoishi katika mazingira magumu. Na humo ndani ya vituo wapite wazunguke, kwa sababu ndani ya vituo kuna changamoto nyingi sana. Na muamini kwamba mtu anapotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kesho atakwenda kukikuta kitu chake. Japokuwa katika dunia watu wengi wameghafilika na hilo. Ndani ya vituo kuna vitu ambavyo havipo, vitanda vimebomoka, magodoro yako ovyo, vyakula saa nyingine vinashindikana, watu tunahangaika huku na kule, kwa sababu tunajua faida ya wale watoto kitu gani. Kwa hiyo jamani, mimi nashukuru sana. Karibuni sana Toangoma, kituo kinaitwa Safina. Watu wengi wajitokeze katika kulifanya hili, kwa sababu mlipaji ni Mwenyezi Mungu, si mwanadamu. Na leo tupo katika haya maisha ya dunia, kesho tutaondoka. Kinachomsaidia mtu ni amali yake nzuri aliyoifanya. Unapopata basi wakumbuke watoto mayatima, kwa sababu hawa hawakuomba, ila Mwenyezi Mungu ndio makadirio yake na maamuzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naitwa Sifa Joni na kituo changu kinaitwa Sifa Group Foundation Children Center. Ni kituo ambacho kina watoto 52, tunapatikana Bunju B mwisho kabisa. Mimi tukio hili la Mboni aliloliandaa ni tukio zuri sana ambalo tumelipenda sana, lina faida sana kubwa sana kwa sababu kwanza linawakutanisha watoto. Watoto wanapata kufahamiana, watoto wanapata kujua kwamba na wenyewe wamependwa, watoto wanaona kwamba kuna watu wanatujali. Ni kitu ambacho ni kizuri ambacho Watanzania wengi wangejitokeza kufanya vitu kama hivi, watoto wangekuwa wanajisikia fahari sana. Kwa hiyo ni tukio ambalo limefanya watoto wawe na furaha. Kumfurahisha mtoto hasa yatima au mtoto anaishi katika mazingira magumu ni baraka pia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili tukio limekuwa ni zuri sana, hata watoto wangu wa kituo cha Sifa wamefurahi sana nilivyowaleta mahali hapa, wameonesha furaha yao, na niseme kwamba Watanzania wengi wangejifunza kutoka kwa Mboni, ni kitu kikubwa sana amefanya Mboni. Mungu ambariki na amzidishie mahali alipotoa.
Tukio hili la leo ambalo ametuandalia The Mboni Show ni tukio moja kwanza kubwa sana, tukio moja zuri, tukio moja limetuheshimisha wenye vituo vya kulea watoto hawa mayatima, kuwakusanya watoto kwa pamoja, watoto mbalimbali, vituo mbalimbali, ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu watakuwa wameonana, wametambuana, lakini pia watacheza michezo kwa pamoja, michezo mingi iliyoandaliwa hapa na The Mboni Show, basi wataburudika watoto kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sana sana. Tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, The Mboni Show ambariki kila siku.
Baada ya kupata washindi wetu wawili ambao walipata zawadi nono, zawadi ya kipekee, zawadi ya kihistoria, Daudi Siraji Daudi kutoka Safina Orphanage Center Tuangoma, Alia Abdallah kutoka Aman Orphanage Center Kigamboni. Zawadi hiyo ilikabidhiwa na Regional Sales Operation Manager wa Turkish Airlines Mr. Taylan Sailan, naye alikuwa na haya ya kusema.
As Turkish Airlines, we are happy to be a part of this event because children are our future, they are our hope. And now, if you can bring just a little bit hope to these orphans, it's a great job. And we are trying to connect their heart to the world as Turkish Airlines. How we are connecting the Tanzania to the world. Thank you so much.
Tunapenda kusema asante kwa wadhamini wetu ambao walitushika mkono bega kwa bega kuhakikisha The Mboni Show Orphans Eid Day Out 2021 ambalo ndio bonanza la kwanza la The Mboni Show kufanyika na kuwa la kipekee na la kihistoria katika vichwa na kumbukumbu ya watoto wetu wote ambao walijumuika nasi siku ile. Asante sana Turkish Embassy chini ya uongozi wa balozi wa Uturuki nchini Tanzania Dr. Mehmet. Asante sana Yapi Marquez, asante sana Asas kakangu Faraji Asas, thank you so much. Asante sana Silent Ocean, asante sana K4 Security, asante sana Azam Bakhresa Group of Company, asante sana balozi wetu nchini Omani, Balozi Kilima. Hakika wewe ni balozi wa kipekee. Nilikusumbua kwenye hili na hukusita, ulikuwa pamoja na sisi na ulitafuta watu wa kuweza pia kutusaidia. Asante sana Alwadud wakiongozwa na mwenyekiti wao Mr. Abdulkadir Jahdhami. Na washukuru wale wote ndugu jamaa na marafiki ambao walitoa kila walichokuwa nacho kuhakikisha watoto wanapata vyakula vya kutosha vya kuondoka navyo. Mungu awabariki sana, tuzidi kuendelea. Tuna imani kabisa kwa ushirikiano wenu The Mboni Show Orphans Eid Day Out itaendelea kila mwaka. Shukran jazal, thank you so much. Baada ya kupata washindi wetu ambao ni Alia pamoja na Siraji, maandalizi ya safari yetu yalianza. Tunashukuru sana tuliweza kupata passport kwa haraka kwa ajili watoto walikuwa hawana passport, na baada ya kupata passport ilikuwa tu visa, ambavyo tunashukuru sana ubalozi wa Uturuki hapa Tanzania waliweza kuifanya kwa haraka na tukakabidhiwa ticket, na safari yetu ya Uturuki ilianza kama ifuatavyo.
Bunny Talk Show. Bunny Talk Show.
Manispaa ya Istanbul ndio wanakuja kutupokea. Kwa hiyo na wao kama ubalozi wa Uturuki hapa Tanzania wamefanya sisi tuweze kupata accommodation pamoja na transport za ndani pia na kuzunguka kufanya tour. Tukiwa ndani ya Turkish Airlines ni furaha kubwa sana kiukweli. Mimi nimefarijika, mimi pamoja na watoto wangu kwa kusafiri na Turkish Airlines. And thank you so much Turkish Airlines ambao ndio wadhamini wa safari yetu.
Asante sana Turkish Airlines kwa kutujali
Safari yetu Uturuki ilikuwa ni ya kihistoria. Tulipokelewa na Fatih Municipality ambayo ndio ilitupokea kwa ajili ya malazi, chakula pamoja na utalii wa jiji la Istanbul. Watoto walibahatika kutembelea vitu tofauti tofauti, kuona historia tofauti tofauti katika jiji la Istanbul. Tunashukuru sana Fatih Municipality kwa mapenzi yao, kwa kujali na kwa kututhamini. Shukrani za pekee kabisa ziende tena kwa balozi wa Uturuki nchini Tanzania Dr. Mehmet kwa kuput hii effort ili watoto wapate kitu cha kihistoria. Tunamshukuru sana meya wa Istanbul Mr. Ergün Turan na wafanyakazi wote wa Fatih Manispaa, bila kumsahau, hizi ni salamu za pekee kabisa kwa tour guide wetu ambaye alikuwa anatuongoza maeneo yote ya kitalii pale Istanbul, Mr. Bakery Sinan.
Tumetembelea hapa katika kaburi la Hurrem Sultan, na hii ndio historia ya Hurrem Sultan, na hawa ni mashahzadi wa Hurrem Sultan. Hurrem Sultan mwenyewe amezikwa pamoja na Shahzade Mehmed na Hamid Sultan. Na Hafsa Sultan amekufa mwaka 1534.
Hurrem Sultan birthday yake ilikuwa alizaliwa mwaka 1521.
Nasema ukiwa nje ya Tanzania, ukiona kuna mtu anakusapoti kwa kile unachokifanya, hakika ni furaha ya pekee. Furaha hii iliwapa watoto matumaini kutoka kwa kaka yao Mbwana Samatta ambaye ni mcheza kabumbu katika jiji la Istanbul, nje kidogo ya Istanbul. Kakaangu mdogo wangu Mbwana Samatta alinitafuta akanambia, dada, naomba basi watoto waje kunitembelea. Kutokana na ratiba yetu ambayo ilikuwa iko very tight, tukashindwa kwenda kumuona Mbwana Samatta, lakini hakusita, akasema, dada, naomba nitume kitu chochote, zawadi kidogo kwa ajili ya Siraji na Alia. Na hakika alituma pesa zikatufikia Siraji na Alia, kila mtu alipata pesa yake, na pesa tulikabidhiwa na kaka yetu ambaye ni mkazi wa pale Istanbul kwa miaka mingi sana, mwenye kampuni yake ya Serengeti Cargo pale Istanbul. Alitukabidhi pesa ambazo zilitumwa direct kwake, akawakabidhi Siraji na Alia, na pesa watoto wakafanya shopping. Watoto wamepata kumbukumbu kutoka kwa Mbwana Samatta. Acha tu pesa, watoto walikabidhiwa jezi. Mbwana Samatta alituma mtu akaleta jezi pale hotelini na watoto wakakabidhiwa jezi, na mimi nikiwa kama mama yao mwandaaji sikukosa, nilijipatia jezi yangu kutoka kwa Mbwana Samatta. Mbwana Samatta anaiwakilisha vyema sana Tanzania katika nchi ya Uturuki. Nakumbuka wakati tunaondoka tuko airport, kila mtu anatuuliza kwa sababu jezi zimeandikwa Samatta. Kwa kila mtu akawa anatuuliza vipi, kwa hiyo tulikuwa tunajisikia faraja na wewe unajidai no, he's my brother, mdogo wangu. Kwa hiyo kiukweli nashukuru sana kwa moyo wako Mbwana Samatta, kama ambavyo umeahidi tutaendelea kushirikiana kwa mengi zaidi. Asante sana, Mungu akubariki, Mungu akuongoze. Mbwana kaniambia kuna mtu kaniuliza tu nipe hoteli namba, location, nikatuma mzigo. Naona kuna mzigo umeletwa hapa. Kuna mzigo, and guess what? Mbwana Samatta katuletea t-shirt kwa watoto. Sijui ndo zimeandikwa, sijui zimefanya nini. Haya, sijui size ni ya nani. Haya, hebu tinga t-shirt yako hapo kutoka kwa Mbwana Samatta, Mbwana Ali Samatta, namba 10. Hii sijui ya kakamie, maanake kaniambia nimemuona Miran. Haya, hiyo kubwa. Sasa sijui ipi ni ipi, tutajua. Anyway, tumeletewa jezi ziko 4 hapa. Kwa hiyo hapa inaonekana mkubwa na wanawe, yani mkubwa na wanawe. Jezi ziko 4, tutaangalia. Apart from that, Mbwana Samatta akasema hapana, watoto hawawezi kuondoka watupu. Ametuma euro 200 kwako wewe Siraji pamoja na Alia, nikimaanisha euro 200, euro moja ya kwako, euro 100 ya kwako, euro 100 ya Alia. Kwa hiyo naomba kwanza mumshukuru kila mtu kwa nafasi yake Mbwana Ali Samatta.
Pia napenda kumshukuru kaka yetu Tanzania wenzetu kwa kusaidia kwa hili. Asante kaka yetu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akurahisishie katika mambo yako. Mwenyezi Mungu akurahisishie katika mambo yako, akufanyie wepesi, uendelee kuendelea na uendelee kutukumbuka, na vile vile sio sisi tu peke yetu na wenzetu waliokuwepo Tanzania, uendelee kuwasaidia. Mwenyezi Mungu atakusaidia nawe pia. Asante sana, nashukuru.
Limepita hilo. Haya, Alia, na wewe unamwambia nini Mbwana Samatta?
Mimi namwambia asiache kutusaidia. Mwenyezi Mungu amwendelee hivyo hivyo, ampe moyo wa kutusaidia. Asante sana, tunakushukuru, zawadi zako zimefika, na sisi tunakuombea dua kwa Mungu. Mungu azidi kukufanikishia katika mambo yako. Alhamdulillah.
Ingekuwaje leo kwa mfano jamani, tungekuwa na Mbwana Samatta, singefurahi eh? Haya, message hii hapa kama ambavyo mnaona, Mbwana alinitafuta, nikasema jana, nikasema sitaki watoto wangu wasikie, nikakimbia pembeni, umeona, mpaka nikatuma location, yani mawasiliano haya yote, mpaka mzigo umetumwa huu hapa eh? Kwa hiyo ni kila kitu kiko sawa. Ngoja tujaribu kumpigia kama atakuwa yuko mazoezini au tutampata ili mpate kumwambia. Na pia tunashukuru sana kwa kupata bahati ya kwenda ubalozi wetu uliopo Istanbul na kupata bahati ya kuonana na balozi wetu wa heshima Mr. Zia Karan, ambaye yeye ndio balozi wetu wa heshima katika jiji la Istanbul. Tulipata kuongea naye mambo mengi Na vitu vingi vilikuwa vinatupa moyo sisi. Watoto walifurahi, watoto hakika wameona kuna mwanga kupitia kwa balozi wetu wa heshima Mr. Zia Karahan ambaye ameahidi kutufanyia vitu vingi sana kwa ajili ya watoto yatima na very soon kwa ajili ya Mboni Masimba Orphans. Kwa hiyo tunashukuru sana balozi wetu wa heshima Mr. Zia Karahan. Watoto wamekuja kutupokea kutoka vituo vyote viwili, kutoka kwa Safina pamoja na Amani Orphanage Center. Mimi kama Mboni, kama The Mboni Show, tunasema asante sana Sky Promotion. Nyinyi mmekuwa ni familia yangu ambao hamjawahi kuniacha kwenye activities zangu za watoto yatima. Nashukuru sana kakaangu Salaha kwa upendo wako. Nashukuru sana kakaangu Kamilangwa. Nashukuru sana kakaangu Soloka kwa kujali na kuthamini safari yetu na mkaweza kunipa kiasi cha pesa kuwanunulia watoto zawadi. Na alhamdulillah, zawadi ndio kama hivi. Kuna kituo cha Safina, wao wamepata viatu vyote vya shule vya watoto wa kike na wa kiume na nguo kwa ajili ya watoto wadogo, na Amani kutoka kwa Alia.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Hiyo ndo show yetu ya leo. Kama ambavyo tumekuambia, show yetu ya leo ni ya kipekee, na imani kabisa wewe mtazamaji ambaye unaangalia Mboni Show, kuna kitu umejifunza kwenye hii show ya leo. Naomba sisi tuwe tuna moyo wa kusaidia, kama ambavyo tunakwambia kutoa ni moyo. The Mboni Show tunakwambia watoto yatima ni sehemu ya maisha yetu, tuwapende, tuwajali, tuwathamini. Show ilikuwa ni tofauti, na hii yote ni wewe mtazamaji wetu upate kuona vitu ambavyo The Mboni Show tunafanya. Hii show tunasema ni show ya kipekee, ni show ya kujivunia kwa sisi kama The Mboni Show kufanya kitu tofauti ambacho hakijawahi kutokea, kufanya bonanza la watoto yatima, kutafuta ticket watoto yatima waweze kusafiri kwenda nje ya nchi, sio kitu kidogo. Imagine kuna watoto wangapi, matajiri wangapi wanashindwa kwenda kutalii Uturuki, Istanbul, lakini The Mboni Show tuliweza kufanya watoto yatima wajisikie furaha, wajione na wao ni sehemu ya maisha yetu, waone na wao kumbe kila kitu kinawezekana. Lengo la The Mboni Show ni kuona watoto yatima wengi wanakuwa na vitu ambavyo watoto wetu wanavyo. Hiyo ndio Mboni Show. Kwa hiyo na imani kabisa umeburudika, umefurahi na umejifunza. Kama una chochote ambacho unataka kusaidia kwa watoto yatima, milango iko wazi kwetu sisi The Mboni Show. Tutakupeleka kwenye vituo na utaweza kutoa misaada mbalimbali. Na imani kabisa utakuwa umefurahi na show yetu ya leo. Show yetu ya leo ilikuwa ni ya kitofauti 2021. Naomba kusema asante sana wadhamini wetu wote ambao kila siku mko pamoja na sisi katika swala zima la kurudisha fadhila kwa jamii. Shukrani za kipekee ziende kwa crew wangu wa The Mboni Show. Huwa wanajitolea sana ikifika wakati wa kutoa fadhila kwa chochote, iwe ni hospitali, iwe ni shuleni. Nawashukuru sana crew wangu, bila kumsahau Producer wangu wa kipekee kabisa kakaangu Nasa. Oh yes, asante sana Turkish Airline. Kiukweli usafiri wa salama na wa uhakika ni Turkish Airline. Watoto walifurahi sana kwa mara ya kwanza kupanda ndege. Imagine ilikuwaje? Watoto walisafiri, tulikuwa very comfortable na Turkish Airline. Asante sana Turkish Airline, tunashukuru sana kwa sapoti yenu kwa ajili ya hawa watoto. Tuna imani tutaendelea kushirikiana kwenye mambo mengi zaidi na zaidi. Turkish Airline ndiyo chaguo lako. Safiri na Turkish Airline popote duniani. Hakika sisi tulifurahi, mimi Mboni Masimba pamoja na watoto wangu Siraji pamoja na Alia na kameramani wetu. Kiukweli kabisa tulifurahi, tulikuwa tuko salama na tulienjoy na Turkish Airline. Thank you Turkish Airline. Asante sana walimu wa Genesis School, shule ambayo anasoma mtoto wangu Kakamii. Asante sana, wao ndio walisimamia zoezi zima la michezo ya watoto na jinsi ya kuwapanga na mpaka tulivyopata washindi wakiongozwa na Madam Rose. Shughuli isingekuwa shughuli bila kuwa na muongozaji. Muongozaji wetu wa shughuli, mshereheshaji wetu alikuwa si mwingine ni producer huyu wa kwanza kabisa wa Mboni Show akiitwa Wasiwasi Mwabulambo. Asante sana kaka kwa kazi yako ya kujitoa. Bila kusahau timu Savio, timu yetu hii ya basketball. Kiukweli walikuwa nasi katika siku hii, hakika walijituma kupita kiasi. Asante sana timu ya Savio ikiongozwa na anko wangu wa nguvu kabisa Babui. Asante sana Savio.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.